Lakini pia najiuliza, Nandy angesimama pale alafu akaja mwanaume akaanza kucheza naye akambambia, yeye Billnass angekubali kile alichokifanya pale? Angekuwa ndo anafanya Nandy kwa mtu, kwa mwanaume, yani apande pale juu ampandishe, aanze kucheza naye, anambambia, akamshikashika, yeye kama yeye angekubali na aseme kwamba ile ilikuwa ni kazi? Maana sio tu kwamba kwa sababu kakasirika akaanza kuongea na wivu ana hiki, kama ndo kakasirika kweli. Na wewe ulimpandisha pale ukamvuta akaja, kwa sababu ulikuwa una uwezo kabisa wa kumkataa, ila ulikubaliana na ile hali. Kwa hiyo na yeye Nandy tunasema apandishe siku nyingine, wewe uko pale pale unashuhudia, ungekubali? Maana asilimia kubwa unakuta mwanamke, mwanaume ndo angeenda kumtoa pale pale. Yeye Nandy pia alikaa pembeni akamkata jicho, yeye angeenda kumtoa, inawezekana kabisa. Lakini pia kama walikuwa wanahitaji kuongelewa, basi waliongelewa, walichokuwa wanakitafuta wamekipata. Ila tu kama ni kupandisha msanii ukaanza kucheza, ni kupandisha wale mashabiki, hiyo watu wasanii watuambie kwamba ile ni utaratibu lazima au kuna nini kinaendelea.